Kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie kuhusiana na kipaji chako cha pili. Nimeona kama ngoma hii, ngoma ya Anamelemeta kutoka kwako producer ni wewe mwenyewe pia.
Yeah, sure.
Nachotaka kujua ni kuhusiana na masuala ya production, umeanza lini yani rasmi?
Mimi project zangu zote natengenezaga mwenyewe. Zote unazozisikia, ila mixing na mastering ndo napelekaga studio nyingine, lakini beat kila kitu nafanyaga mwenyewe. Kwa hiyo unavyoona project, kwa mfano Jike Shupa imeenda kwa Mr. T, hiyo nilitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaona kuwa kwa nini nawapa credit ma producer wengine wakati mimi kazi kubwa kuliko wao, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufungua record label studio yangu. Kwa maana na sasa hivi nafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi natambulisha Nuh kama producer na Nuh kama msanii, na pia kuna wasanii ambao nawamiliki pia katika record label yangu.
Na hii ngoma Anamelemeta, masuala ya mixing na mastering umesimama mwenyewe au umepeleka sehemu nyingine?
Mixing anafanya Cheese and Brain, ambaye unajua mixing unaposema mixing unazungumzia ni sound engineering. Sound engineering sio kipaji. Sound engineering ni kitu ambacho mtu anaenda kusomea. Umeelewa? Kwa hiyo yule main character katika muziki ni yule ambaye anatengeneza beat na ambaye anaimba, wale ndio kila kitu. Kwa hiyo Chiza anataka credit zozote, hata ukiangalia credit za kina Nahreel, Haika zote anakuwa ana mix Cheese and Brain, lakini producer anakuwa anajulikana ni Nahreel. Umeelewa? Kwa hiyo lile swala la mtu kuja kumix si lazima umpe credit. Ukiamua kumpa credit utampa. Kwa hiyo Cheese and Brain ndo kamix huo wimbo, na project zangu nyingi, album hapa zipo na za wasanii wangu wote kamix Cheese and Brain. Ila producer nasimama mimi kama mimi kwa from the scratch, kuanzia beat kila kitu. Kwa hiyo Chiza anakuja kubalance muziki, kubalance sauti zisikike vizuri basi, ila apigi chochote.
Na hiyo studio ya Last Born Record haina producer mwingine zaidi yako?
Yaani mimi mwenyewe producer.
So unajigawa vipi mwanangu kuhusiana na kazi? Manake inabidi ufanye shows, inabidi ufanye interviews radio, inabidi uproduce muziki, inakuwaje kwaje?
Kila kitu ni ratiba. Kila kitu ni ratiba, na sasa hivi bado sijawa na foleni kubwa ya watu, sababu ndo nimeanza na nataka tu watu wajue kuwa mimi ni producer. Kwa hiyo naamini kwa mbeleni hapo nitaweza kugawa muda wangu vizuri ili kuweza kumaintain kwa wasanii wenzangu ambao watahitaji kufanya kazi na mimi, na kwa wasanii wangu ambao watahitaji kufanya kazi na mimi na kazi zangu mimi mwenyewe. Kila kitu ni ratiba, nitapanga muda wangu mzuri, kila kitu kitaenda sawa.
Kuna point nimeidaka kwamba una wasanii wako wapo wangapi?
Na wasanii wawili, mmoja anaitwa Chadala, Chichi Chadala, mwingine kuna mwingine anaitwa Compyuta. Huyo Compyuta ndo ameandika pia wimbo wa Anamelemeta.
Kaandika ngoma nzima.
Yeye ameuandika yeye wimbo wote.
Huyu jamaa kuitwa Computer Design kama nishawahi kumsikia hivi.
Yeah, na hii tulishamsikia sababu na wimbo wake aliotoaga ila hujafanya vizuri, but now sasa tumeipanga vizuri kwa ajili ya kuachia project yao mpya yeye pamoja na Chadala.
Hiyo ngoma wamefanya wote wawili au ni ngoma ya mtu mmoja au ni collab tu ya pamoja?
Wamefanya pamoja. Ni nyimbo ya watu wawili, ni collab.
Tutegemee kuipata lini sasa?
Nahisi kama baada ya miezi miwili mitatu hivi, baada ya mimi project yangu kusogea kidogo, nitaweza kuachia project yao ili tuhusiane nafasi.
Kwa hiyo Last Born Records ni record label.
Ya ni label ya Last Born Record au LB Record.
Na mipango yake kwa mwaka 2017 mmepanga kitu gani au tutegemee nini?
Yaani kiukweli mwaka huu ni mwaka wa mapinduzi katika production, naweza kuongea hivyo, na ni mwaka wa mapinduzi katika muziki pia kutoka kwa Nuh Mziwanda. Hili swala naongea sitanii, ni jambo ambalo liko serious kabisa, sababu na project nyingi nzuri kali. Maana kikubwa tu ni kutoka on time ambapo mashabiki watakuwa wanahitaji kitu kipya. Na watu tu wawe tayari. Sio kama najisifia, ni jambo ambalo lipo kikweli, na naamini ndani ya Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda sawa.
Nao upo na mtoto eh?
Ya na mtoto wa kike anaitwa Anyagile.
Anyagile, jina kama la kikabila fulani vile.
Ya ni jina la kikwetu sisi Iringa huko.
Iringa sehemu gani?
Makete. Yaani huko ni upande wa mama, sababu ni jina la mama, lakini mimi ni Mbena. Lakini hilo ni jina la Kikinga. Kikinga na Kinyakyusa pia, sababu Wanyakyusa na Wakinga ni watu ambao wakikutana Njombe pale kama ndugu. Njombe wanakutana Wanyakyusa. Unajua Iringa yani ndio maeneo hayo. Unaona? Kwa hiyo jina hiyo neno Anyagile lipo kwa Wanyakyusa, lipo na kwa Wakinga.
Hilo jina la Anyagile umelitoa wewe au kalitoa bibi?
Jina nimelitoa mimi mwenyewe.
Au sio? Haina noma mwanangu.